Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele ibonyeze. Asante sana.
E bwana, swala la mtoto, kila mmoja katika maisha yetu, kila mzazi anatamani sana kuwa na mtoto mwanaye wa kujivunia. E bwana, kila mmoja katika maisha yetu haya anahitaji kuwa na familia yake, kuwa na watoto wake, kuwa na mtu ambaye kiukweli atamsaidia katika maisha yake mbeleni huko wakati uzee ukimkumba. E bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, nikukaribishe wewe mwanafamilia wetu wa Africa TV, na wewe ambaye hujawa mwanafamilia wetu, kwa kukuomba ubonyeze maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha utakuwa mwanafamilia wetu, kisha utakuwa sehemu ya familia ya Africa TV. Utakuwa unajipatia taarifa mbalimbali kutokea hapa Africa TV, utakuwa unajipatia ujazo wa taarifa kede kede na matukio kede kede yanayoendelea katika nchi yetu ya Tanzania na yanayoendelea katika nchi zingine mbali na Tanzania, yani nikimaanisha Kenya, Uganda na Burundi, na bila kuisahau worldwide yenyewe Marekani, katika nchi mbalimbali utakuwa unapata taarifa kutokea hapa Africa TV. E bwana, leo nimekuletea taarifa ambayo kiukweli inaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha aliyekuwa Miss Tanzania 2006. Namtambulisha kwenu ama namleta kwenu Wema Sepetu. Bwana Wema Sepetu kwa sasa hivi amekuwa akitrend sana na taarifa zake mbalimbali unakuwa ukizipata kutokea hapa Africa TV. Bwana, utajipatia kila kitu kinachomuhusu star huyu kutokea hapa Africa TV. Bwana Wema Sepetu bana amehusishwa ama ameonekana akiwa katika hospitali fulani hii leo asubuhi, akionekana akiwa amefanikiwa kupata mtoto. Hii ni baada ya takriban ya muda mrefu sana akiwa anatafuta mtoto. Waswahili wanasema hivyo. Bwana, mtoto ni kitu cha thamani sana katika maisha yetu. Bwana, na mtoto ni furaha kubwa sana kwa wazazi, ni furaha kubwa sana kwa dunia pia kwa ujumla, kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu alitutuma tukaijaze dunia. Bwana, mtoto ni kitu pekee sana ambacho ni cha thamani kubwa sana. Bwana Wema Sepetu bwana amefanikiwa, naweza nikasema moja kwa moja hivyo, amefanikiwa kupata mwanae, mtoto huyo ambaye hajajulikana ni jinsia gani, lakini kwa picha ambazo tunaziona hapa kwenye video yako inaonyesha kabisa yupo hospitali na amefanikiwa kupata mtoto. Bado mpaka sasa hivi hajajulikana ni jinsia gani. Hii ni baada ya muda mrefu sana Wema Sepetu kutaka kuonyesha nia dhahiri shairi kupata mtoto, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Lakini watu Waswahili wanasema wakati wa Mungu ukifika hakuna ambaye ataweza kuzuia, ni swala la muda tu, kusubiria na uvumilivu mkubwa, ndio kitu ambacho amekifanya Wema Sepetu. Bana Wema Sepetu kwa hivi sasa tunaweza tukamuita mama, tunaweza tukajivunia kusema Wema Sepetu sasa hivi ni mama. Ni kitu ambacho kiukweli watu wengi sana hawakukitegemea wala hawakukitarajia. Ni kitu ambacho Wema Sepetu alikata tamaa kwa muda mrefu sana. Hii ni baada ya yeye mwenyewe kwenda kwenye mitandao ya kijamii na kuwasifia, akionekana akiwasifia wale ambao walikuwa ni mashosti zake kama wakina Jacqueline Wolper, alikuwa akiwasifia kuhusiana na kupata mtoto. Jacqueline Wolper tunajua sasa hivi ana mtoto na Richi Mapenzi. Bwana, kiukweli Wema Sepetu sasa hivi ni zamu yake, alibaki mwenyewe na kuonekana akiwa analalamika sana kwenye mitandao ya kijamii, mashoga zake, marafiki zake wamemwacha na hivi sasa yuko peke yake akiwa hana mtoto. Lakini kwa sasa hivi bwana Wema Sepetu amefanikiwa kupata mtoto, na kiukweli ni kitu ambacho ni furaha kubwa sana kwenye familia yake, ni furaha kubwa sana kwa mama yake mzazi ambaye amekuwa bega kwa bega na mwanaye, akihakikisha mwanaye anakuwa katika furaha siku zote. Bwana, ni kitu kikubwa sana, ni kitu ambacho watu wengi sana watafurahishwa na hichi alichokifanya Wema Sepetu. Bwana, pia ujauzito huo ulikuwa unahusishwa na star wa muziki wa Bongo Flava ambaye kwa hivi sasa katika hizi siku kadhaa hapa yuko katika nchi ya Marekani kule ambapo ameenda kufanya show yake kubwa sana, show yake ambayo inaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kama unavyoona, anakuwa akijaza watu, yale maneno ya kusema kwamba Diamond Platnumz ajazi watu, na tunaona show zake zinajaza watu. Bwana Diamond Platnumz anahusishwa sana kuhusishwa kumpa ujauzito Wema Sepetu, anahusishwa pakubwa sana. Hii ni kutokana na ukaribu ambao Diamond Platnumz Uonyesha katika hizi siku za karibuni kumuonyesha kumkubali Wema Sepetu. Hii inatokana na kwamba Diamond Platnumz kipindi kile alivyotoa nyimbo yake, video yake mpya ya nyimbo ya Naanzaje, alionekana akimuongelea pakubwa sana ama akimzungumzia Wema Sepetu katika engo mbalimbali na kusisitiza kwamba alikuwa anamkubali kinoma noma na ni mwanamke ambaye alikuwa anampenda sana, na ni kitu ambacho kiukweli kama wewe unavyoona hapa ni kitu ambacho kinaonyesha dhahiri shairi mwenye ujauzito huu atakuwa ni Diamond moja kwa moja kabisa. Hii inasema kwamba ni kutokana na kwamba Diamond Platnumz alitamani sana, hata yeye siku moja alishahojiwa kwenye interview moja hivi radio ambayo sitaweza kuitaja mbele yenu hapa, lakini Wema Sepetu Diamond Platnumz alimzungumzia na alisema alitamani sana kuwa na mtoto na Wema Sepetu. Walifanya katika kila njia, walifanya katika kila aina ya kuthubutu ama kufanikiwa kupata mtoto, lakini hakufanikiwa. Lakini inavyoonekana Diamond Platnumz ndo atakuwa baba mtoto wa mtoto huyu wa Wema Sepetu. Mpaka hivi sasa imekuwa ni siri kubwa sana, siri ambao tumeamua kukuonyeshea, tumeamua kukuvujishia kitu ambacho kinaendelea kwenye familia ya Wema Sepetu. Bana, Diamond Platnumz sasa hivi atakuwa ana watoto wengi wengi kidogo ambao tunaweza tukasema Diamond Platnumz ameamua kutimiza lile swala la Kiislamu, ule utaratibu wa wanaume wote Waislamu wanaruhusiwa kuoa mwanamke zaidi ya mmoja mpaka wafike wanne. Bwana Diamond Platnumz atakuwa amelitimiza hilo, lakini bado tunaweza tukasema hajalitimiza moja kwa moja mpaka waoe. Naweza nikakwambia wanawake ambao sasa hivi Diamond Platnumz ambao wako wazi kabisa, ambao anao watoto, ambao anaitwa baba huko akienda. Bwana Wema Sepetu ni wa kwanza, bila kumsahau Zari the Boss Lady, bila kumsahau Hamisa Mobetto na bila kumsahau mwanamke ambaye anatokea Kenya 254 kule Tanasha The Donna. Diamond Platnumz amefanikiwa kupata nao watoto. Bwana Diamond Platnumz kwa hivi sasa bwana ametembea katika nchi zote za East Africa Mashariki, naweza nikasema Kenya kule yuko na Tanasha The Donna, na pia Uganda yuko na Zari the Boss Lady, na pia Tanzania hapa kama unavyoona yupo na wadada wawili ambao ni masuperstar sana ambao unaweza ukawataja kwa majina yao haraka haraka, Wema Sepetu pamoja na Hamisa Mobetto. Bana, kitu cha kuhusiana na kupata mtoto ni kitendo kizuri na ni kitendo ambacho kiukweli kinamfurahisha sana Mwenyezi Mungu. Ni kitendo ambacho kinafurahisha sana watu wote ambao walitamani sana upate mtoto. Ni baada ya muda mrefu sana, watu wengi waliongea maneno mengi kwamba Wema Sepetu ni tasa ama Wema Sepetu ni mwanamke ambaye hawezi kupata ujauzito kwa namna moja ama nyingine, lakini bana imedhihirika kabisa na imeonyesha kabisa Wema Sepetu kwa hivi sasa ana ujauzito na amefanikiwa kujifungua hii leo salama kabisa, kitendo ambacho ni kizuri sana, ni kitendo ambacho ni kikubwa sana. Bwana, itakuwaje kwa wale ambao walikuwa wanamzungumzia vibaya Wema Sepetu? Itakuwaje kwa wale maadui zake? Itakuwaje kwa wale watu ambao walikuwa hawampendi kabisa kusikia hilo swala? Lakini kwa sasa hivi ndo kitu ambacho Wema Sepetu amekifanya na ni kitu ambacho kiukweli ni bless kubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu, anabidi amshukuru sana. Sasa hivi mashabiki wake watafurahishwa sana na hichi kitendo, na shetani naye pia ataumia pakubwa kutokana na kwamba hakupenda maendeleo ya Wema Sepetu. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe ubonyeze maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia yetu kutoka hapa Africa TV. Bana, big up yourself.